Anawapeleka hadi upande wa India. Asante sana wale ambao mjaifika upande wa India. Hapa basi leo hii rasmi kabisa mimi Kimoda nawapeleka upande wa India, na ikiwa ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema, kuna harusi fulani hapa basi bila shaka pale ilikuwa imeandaliwa baina hapa basi ya Utendra wakiwa hapa basi na Renu, na kwa hivyo walikuwa wamekomboa hapa mtu wa kamera expert. Elewa harusi hapa basi ya Masonko waga kila kitu ni expert. Kama ni mtu wa kupika chakula natafutwa expert. Naona unapata mtu kama Makobe ametafutwa akuje kupika chakula rahisi. Asante sana. Kama ni mtu wa kupika picha, mtu yani wa kupiga picha, unakuja kushtukia hapa basi ni mpiga picha maalum. Mwanzo ni harusi na kuja kufanywa hapa basi harusi ya kimataifa. Harusi yenye imeweza kutembelewa hapa basi, cheki wanahabari wenye wako wengi, mawaziri waliweza kufika, cheki maneno mawaziri na kadhalika. Kisha amekombolewa hapa basi bila shaka pale MC. Unaona? MC ameweza yani ni mtu ambaye ataweza kuongoza hali ya harusi na kadhalika. Sasa amekomboa MC wa kimataifa, ndiye huyu MC Jesse wa huko. Sasa anaelezea kuhusu venye watu wataweza kufunga doa na kadhalika. Lakini punde si punde aliwekelewa kofi. Kama kurangi ya MC, kwani mpaka MC anatandikwa? Akaambiwa hiki kijiji kinajulikana kama vile Hekri. Kwa kijiji cha Hekri hauongeagi kuhusu mapenzi. Love is forbidden. Na uniambie watu wataoa namna gani kama hapa basi love is forbidden. Na ndio sababu MC aligongwa kofi. Kwa hichi kijiji hapa basi cha Hekri, Hekri Village. Unaona kuna doa inakuja kufungwa. Hii familia ambayo hapa basi inatoa msichana ni familia ya magaidi tupu. Magaidi tupu. Kila mtu ako na kikosi chake cha kimagaidi. Kila mtu ako na kikosi chake cha kimagaidi. Kwanza mtu wa kamera akagongwa design kama hiyo. Ati sasa hiyo ni sasa salamu unagongwa unawekelewa dondi na sasa hiyo ati ni salamu. Baba, mimi naweza taka kurudi kwetu tafadhali, kama hivi ndivyo maisha mnakaaga hapa. Lakini akaambiwa hiki ni kijiji kinajulikana kama vile Hekri Village. Mashu ni familia moja, na hii familia, ndugu brother mpenzi mtazamaji, ni familia ya kikosi cha magaidi. Kila mtu ni gaidi kwa hichi kijiji. Sasa yule mtu mzuri sana ameua watu 45. Yule sasa ati mtu ambaye ni mzuri sana kwa hii kijiji, yule mtu ni afadhali, ameua watu 45. Kwanza ndiye huyu sasa Rajofuji. Rajofuji ni mafia.
हाँ भी पप्पी जान।
ये सब फौज में है ना?
ओ ना ना, इनकी अपनी फौज है।
Ya, akaambiwa hapa basi yule jamaa wa kamera akaambiwa Rajofuji yeye mwenyewe ni mafia. Rajofuji. Rajofuji ni mafia na ako na kikosi chake cha watu zaidi ya 2000. Yeye wanasaidianaga hapa basi bila shaka pale mpaka hapa basi bila shaka pale na materrorist. Ni mtu ambaye hapa basi anafanya materrorist. Hey, jamaa wa kamera akashtuka. Hii ni familia na kijiji cha ajabu. Hichi kijiji sasa ni kijiji cha ajabu. Mwanzo nasikia hapa basi love is forbidden. Hakuna kupendana. Na hauwezi ukaoa ama uolewe na mtu ambaye hapa basi wewe unataka, lazima uchaguliwe. Unaona? Na kwa hichi kijiji basi kunaye kila wakati kuna kwa basi na kiongozi, kiongozi anakuja anaongoza, na hali kadhalika basi akikufa kunachaguliwa mwingine. Na kwa hivyo kunaye kiongozi ambaye anaongoza hichi kijiji, kiongozi ambaye hapa basi binti yake ndiye anafunga ndoa sasa. Na unasikia sheria za hichi kijiji, kuoa na kuolewa ni kuchaguliwa. Kuoa na kuolewa inabidi uchaguliwe. Hali kadhalika love is forbidden. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, vitu mingi zishakuwa forbidden. Sikia watu wakisema, oh, mimi sikuragi nyama ya nguruwe, mimi sikuragi nyama ya panya, mimi siwezi kula sungura, mimi siwezi kula nugu. Watu wanasemaga vitu kama hizo. Wengine wanasema mimi sikunywagi chai, mimi sikunywagi kahawa na kadhalika. But here love is forbidden. Punde si punde Prakash Raj ndiye mduzi kamili hapa basi bila shaka pale wa kile kijiji shasha. Jitu kwa jina la Prakash Raj alikuingilia, lakini babake alikataa kusimama, babake mzazi. Unaona? Mimi nimeona sitasimama. Bebe ni bose, tena wewe ni kishada yangu hata kama wewe ndiye mfalme.
Chaudhary साहब।
Ni kijiji mtazamaji cha Village of Hekri. Hapa kunajulikana kama vile Hekri. Watu hapa basi wanamwabudu sasa kama hiyo. Sasa mtu wa picha akauliza, mbona watu wanamwabudu?
Akaambiwa huyu sasa ndiye kusema ara za nyawizi. Huyu ndiye kusema. Na yule msichana kwa jina la Renu mwenye nafunga doa ni binti yake hapa basi Prakash Raj. Ambaye Prakash Raj ndiye kiongozi kwa hii familia. Ako na mabrothers wengi zaidi. Na umesikia kila mtu kwa hichi kijiji hapa basi bila shaka pale ni gaidi kivyake. Unaona?
थे।
Kuna moja ako na kikosi chake cha kutoa watu damu, kuna mwingine ako na kikosi chake cha kutoa watu vichwa, kuna mwingine ako na kikosi cha mamafia, kuna mwingine anasaidia materrorist. Wote ni magaidi. Lakini sheria tu ni moja kwa hichi kijiji. Love. You should not fall in love. Wanasema hiyo ni dhambi. Fall in love. Unafaa kutafutiwa mtu akuoe, hiyo story ishe.
आपकी जान तो चिड़िया में बसी है। भैया, 36 गांव के लोग आपसे हिम्मत लेते हैं, आप विदाई से क्यों डर रहे हो?
Na hapo basi ndipo aliweza kukuingilia ukipenda Prakash Raja na akaamua kubonga sasa na binti yake.
वापस आओ।
Cheki maneno. Aliamua kubonga na binti yake ili kisha aweze kumpa baraka zake za kwenda sasa kuishi na mume wake. Mume wake ni mtu ambaye ametafutiwa, yani ni bwanake ambaye ametafutiwa na watu wa ardhi hizi. Hata amjui na hajai muona. Mtu hujui na hujai muona anakuja analetwa na ambua umeolewa. Haya, Renu ndio huyo. Shika miguu za babake design kama hiyo ili kuweza kuomba baraka. Mwanzo ni siku yake ya harusi, anahitaji baraka za babake. Ndipo hapo basi babake akamwambia, mimi nakutakia kila la heri kwa huyo mtu ambaye tumekutafutia, utakaa na yeye, utaolewa na yeye, mtapata watoto na lazima kila mwaka unapata mtoto mmoja mpaka ufikishe watoto 10. Kai daddy. Just imagine mtu ambaye haumjui. Just imagine mtu ambaye hujai muona. Just imagine ni mtu ambaye hapa basi hujui ametoka kwa ukoo gani, lakini juu tu kuna sheria kwa kila kijiji, anakuchukua na kuoa, anakuwa bwana yako, mnakaa na yeye, na sheria ingine lazima upate mtoto mmoja kila mwaka hadi ufikishe watoto 10. Hiyo ndio sheria ya hichi kijiji. Wow. Kijiji kinajulikana kama vile Hekri. Sherehe ndizo hizo sasa, ni sherehe hapa basi za chifu wa kijiji, kiongozi wa kijiji, binti yake anafunga doa. Sherehe ndizo hizo sasa. Pesa zinamwaga mwaga design kama hiyo. Na unasikia ni kijiji cha magaidi. Venye ati nyinyi mkienda pahali hapa basi mnabebaga ati vijiti na vijiko, wao ni mabunduki. Lakini kumbe bi harusi alihepa. Kumbe alikuwa na boyfriend kwa jina la Rakesh. Hawa akisherehekea harusi, bibi harusi amehepa. What? Bibi harusi ametoroka. Makosa. Sasa kwa kijiji na area zenye hizi, pahali popote ambapo basi ni karibu na kila kijiji, watu waliona moto. Manzi atafutwe sasa. Renu amehepa. Renu amehepa. Sasa ni anatafutwa design kama hiyo. Cheki maneno. Renu anatafutwa sasa. Renu anatafutwa. Ako wapi? Unasikia babake sasa ndiye mdozi wa kile kijiji, kijiji ambacho kimejaa magaidi. Huyo ni wako wewe. Maduka zikafungwa. Ametokwa na wazimu siku ya harusi na yeye ndiye kiongozi wa ara zenye wizi. Hapa basi bila shaka pale walikuja maka kwa babake. Walikuja maka kwa babake. Walishajua babake Rakesh. Kwa hivyo walikuja kwa babake Rakesh. Ako wapi mtoto wako? Rakesh akadai, mimi sijui pale ambapo mtoto wangu alipo. Na ningejua anataka kufanya kitu kama hicho, kuiba mtoto wako, hapa basi mimi mwenyewe ningemuua mwanzo na waelewa. Makosa. Ikasemekana mzee hukumiwa kifo mara moja na uawe hadharani. Auawe. Lakini wakakuja kuona kumbe mwenye alihepa na manzi ako na marafiki. Naona Rakesh ako na marafiki. Wamepigwa picha wakiwa wote pamoja. Rafiki wa kwanza kabisa anajulikana kama vile Jitesh, ni mwalimu. Ako wapi huyo mwalimu? Ni mimi. Ha? Hatunafunza nini? As I was teaching the smallest particle of an element. Akaambiwa ni wewe. Akabebwa. Rakesh ama Jitesh akabebwa stara kama hiyo na magaidi wake Prakash Raja. Akisha sasa hapa si ndio yule mwingine kwa jina la Karan. Karan anajitetea. Acha nikwambie manzi. Mimi manzi ni lover boy. Naweza kupea mapenzi ufei. Ukabawe. Akabebwa. Kwa nini? Watoe pale ambapo Rakesh alipo. Waliona wao. Cheki. Waliona wao. Mbaya mbovu. Ako wapi Rakesh? Ako wapi Rakesh? Walitandikwa, wakatandikwa. Wakaona watakufa. Wacheni kutuuliza, sisi hatujui, lakini kuna mtu anaweza jua. Kuna mtu anaweza jua. Nani huyo? Nani anaweza jua? Wakadai kuna jamaa kwa rafiki yetu kwa jina la Babru.
वो लड़का बहुत चालाक लगता है।
Babru anajua, okay, tuambieni pahali Babru aliko.
भाई साहब हमारे पट्टे वहीं हैं।
Tumewagonga wakatuambia tuulize Babru. Babru anajua pahali ambapo Rakesh alipo. Ila sasa Rakesh ni mwenye alihepa na manzi. Na mwenye alihepa na manzi, huyo manzi ni mtoto wake hapa basi Prakash Raj. Sasa huyo alimwambia, sikizeni. Huenda Babru anajua. Babru anajua.
Lakini mkiendea Babru muende mkuwa wengi. Juu huyo sio kama sisi venye mnatandika. Tondũ kati ya. Wacha nikuonyesha venye nitagonga yeye, kwani hajui kijiji chetu. Okay, haijalishi kijiji chenyu, lakini huyo venye nani unaambia hivyo? Wa bash. Babru baada ya kujisikia basi akapelekwa kwa kijiji cha Hekri.
पीछे
Where is our daughter? Wewe mtoto wetu ako wapi?
ये
Akadai mimi sina mtoto wenyu. Rakesh ni rafiki yako, lazima tuambie pahali ambapo mtoto wetu alipo, tuambie pahali mtoto wa kijiji alipo. Lakini jamaa wetu akamwambia sikizeni,
के करके बोलो।
mimi na wewe jamaze, mimi sijui pahali mtoto wenyu alipo,
घर
na kama alitoka akaenda na mwanaume, mimi umenipata nilikuwa peke yangu. Mimi sio Rakesh, ni venye tu Rakesh ni rafiki yangu, na Rakesh kuwa rafiki yangu sio kumaanisha lazima nijue pahali alipo. Kwa hivyo tafuteni Rakesh pahali alipo, otherwise mimi sijui pahali Rakesh alipo. Wewe, mimi ndiye nilikugonga kichwa. Oh! Tutaangaliana na wewe. Tunataka tuambie pahali ambapo Rakesh aliko.
आपको
Mama Materu, wacha nikwambie. Nikijua pahali ambapo Rakesh alipo, nitawapigia simu.
मैं
So chenye mtafanya, mtanipatia namba yenu ya simu, nikijua pahali Rakesh alipo niwapigie simu. Yes. So mnaweza niruhusu nirudi nyumbani. Tafadhali. Mniruhusu nirudi nyumbani. Na bye. Lakini kidogo hivi Prakash Raj mwenyewe akakuingilia. Mwenye amepotea ni mtoto wake. Mwenye amepotea ni mtoto wake Prakash Raj. Ndio unasikia hiki ni kikosi cha kimagaidi, hiki ni kijiji cha magaidi, na yeye ndiye mduzi wa magaidi wote wenye wako hapa, na ndiye babake yule manze. Kumaanisha sasa huyo manze lazima apatikane. Kwa hivyo jamaa wetu aliambiwa, kwa sababu wewe ni rafiki yake Rakesh, wewe na marafiki wako wote hamtatoka kwa hichi kijiji hadi Rakesh apatikane. Mtakuwa mateka kwa hichi kijiji, na kama mtoto wangu hatapatikana mnauawa. Sasa marafiki wake kama vile hapa basi Jitesh wakuwa na hapa basi na Karan hawakuwa wanatarajia jamaa anaweza kamatwa. Favarai, mpaka wewe umekamatwa na tulikuwa tunadhani wewe ndio unakuja kutuokoa. Huyu kwanza ndiye alisema ati jina yako. Hakuna mwenye anataka kukubali ni yeye alisema, lakini wote kila mmoja analaumu hapa basi mwenzake. Lakini jamaa yetu anamwambia si ati hawa watu wangeweza kunikamata, ningetaka kutoroka ningetoroka, lakini ukweli ni kuwa siwezi nikataka kuwa hapa basi niko huru, na nyinyi ni mabeshte wangu, mumekamatwa mumewekwa ndani. Wa Jitesh wakuwa na Karan, Karan mwenye amevalia red, Jitesh ni mwenye amevalia white. Jamaa yetu anamwambia nimekubali kukamatwa kwa sababu najua mko taabani, ili nikuje niwahepeshe. Nyinyi ni mabeshte wangu bana. Sasa walianza kuenjoy manzi. We are sisi ni mabeshte bana, hakuna namna mmoja wetu ati anaweza kuwa kwa taabu. Sasa nimekuja kuchora plan venye wa adhuri ati adhuri ni nini? We nani huyu? Okay, mimi naitwa Kiki. Ati Kiki
भाई तो है कौन?
Naitagwa Kiki. Ati Kiki. Mbona naitwa jina fani namna hiyo? Okay, mimi nilikuwa huku natembea nikapatana na watu kwenda kuwauliza njia, wakanigonga wakanigonga, wakaniambia ati nitoe renyu. Renyu ni huyu dem sijui amepotea. Sasa mimi na hii suruali yangu sijui nitafanya namna gani. Yani kumbe Kiki na yeye alikuwaga mtaani akichapa raundi zake tu hapa basi, akiwa hana wasiwasi, akifanya mambo zake kama kawaida, akapatana na hawa majangili. Majangili wa hichi kikosi wakamkamata na wakamfungia ara za nyawizi, wakidai anafaa hapa basi bila shaka pale kusema pale ambapo Renyu alipo. Ala. Sasa huyu na yeye hupenda sana kusema what is the position. Mwanzo amechomoka upande wa London na ukicheki tu akombaka na mabaga, yeye alikuwa anataka kurudi upande wa London.
सुन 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 यार, सुन यार भाई, तू रास्ता निकाल सकता है यार, यहाँ से निकाल दे एक बार प्लीज यार। Yes please please.
तो फिर एक चूज
Chagueni mkono moja. Acha nichague.
मैं चूज करें। अबे
Na uchunge. Okay. Wewe siwezi kugonga, wewe Kiki, wewe ni jogovai. Lakini nakwambia msije mkawa na wasiwasi. Tunahepa. Ni nini unakaa kama uko na stress? Ndipo akawaambia yeye kuna kamanzi aliona kwa soko.
तुम्हें ये
Akaanza kuhadithia sasa.
Wakati ambapo alikuwa anatembea tembea sokoni, aliona kamanzi fulani na akamwambia kale kamanzi kamemtia wazimu. Anawaambia chacha kwamba na kuitikale kamanzi kama mtia wazimu zaidi. Mwanzo alikaona stara kama hiyo. Ala, kamanzi ambako kaliweza kumvunja moyo, yani kaliweza hapa basi kufa, yeye aliweza kukanoki videdri zaidi. Kamanzi ambako kaliweza hapa basi kufanya moyo wake usononeke. Kamanzi ambako yani kalifanya hapa basi yeye ashindwe maisha itakuwa namna gani. Mwanzo venye alikaona kaliweza kuchomoka. Ile hali ya kamanze kuchomoka ilimvunja moyo zaidi. Mwanzo hajui manze kwao ni wapi, lakini yule manze aliweza kuangusha earring. Unaona? Na akaenda. Sasa lile jambo limemvunja moyo sana. Mwanzo aliona yule manze na hajui atawahi mpata wapi. Hajui atawahi pata yule manze wapi. Okay, where? What is the position?
यहाँ से भागने का प्लान बन रहे थे। So what is the position?
What is the position? Iko na maana tunahepa lini? Akamwambia kuhepa tunahepa saa hii. Nimekuja kuwahepesha. Na kwa hivyo asubuhi na mapema mwendo wa saa 12 hivi asubuhi waliamua kuhepa. Cheki kutoka kwenye basement za magaidi, wahepe na waende na hawatawahi rudi hapa tena. Waliamua kuhepa na waende kabisa, kidiseni kwamba basi hawatawahi patikana hapa tena forever. Cheki maneno. Alright. Na kwa hivyo hapa basi wakachukua maposition. Cheki magaidi. Huyu akaamuka. Aha. Mos mos. Waona wao wanachomoka stara kama hiyo, cheki. Na ni basement za magaidi. Wao ni kuhepa, wanahepa na wakipatikana itakuja kuwa noma sana tena zaidi. Rrrr, asante sana. Rrrr, maridadi. Pose kibisha. Kidogo hivi aliona yule kiparangoto na ndiye alimgongaga kichwa na rungu. Oh, Kemaguta ukanigonga kichwa na rungu na ni wewe huyo na ni mimi huyo basi utapenda.
अब क्यों वापस आएंगे?
Wasesi mnajua tutawahi rudi hapa tena. Huyu jamaa lazima nimgonge. Alichukua sufuria. Kiparangoto ndiye huyu. Rosine tene. Ugeka hati rosine tene. Ayayaya. Alimwekelea sufuria kichwa. Sufuria za kichwa. Sufuria za kichwa. Kumbe sasa wale magaidi wengine walisikia hapa basi kile kisanga. Magaidi ndio hawa shasha. Wafuate. Kiparangoto amewekelewa za kichwa, sufuria za kichwa. Hayo huyo mtu anataka kupika kichwa yangu na sufuria bana. Lakini wakati wanahepa, Tiger Shroff alimuona yule manzi. Nomex, umesikia hapa basi akisema kuna kamanzi aliweza kukaona kwa soko na anajiuliza atawahi kupata kale kamanzi wapi. Kumbe alipata kamanzi pale hapa basi wakati kana swari. Wow. Na ndi kamanzi kenye aliweza kukapata kwa soko na ako na earring ya yule manzi. Wololo yaye. Washalala. Manzi mwenyewe ndio jina lake kamili hapa basi ni Kriti Sanon. Ama ukipenda jina la sinema Dimpi. Wow. Amemuona yule manze, kumbe yule manze ni wa hichi kijiji. Manze amemaliza kuswali design kama hiyo na kisha amechomoka. Na jamaa wetu ni kuhepa, wanahepa watoke kwenye basement za magaidi. Na sasa manze ako kwenye hichi kijiji. Na huyu manze hapa basi amemtia wazimu jamaa wetu. Alikuwa nadhani hata wahi muona tena, but this time round amemuona. Akacheki kale kamanzi, kamanzi akakaona. Wololo yaye. Na akaona ni kweli ndiye huyu yule manzi. Na sasa amemnoki yule manzi. Amemnoki yule manzi staili nyingine hapa basi dedri. Naelewa anafaa kuhepa. Kuna gari la moshi linapita gara zenye wizi na likienda litakuwa limeenda kabisa. Kwa hivyo ni afanye spidi. Wow. Lakini na yeye sasa badala afikirie venye atahepa, anafikiria story kuhusu kara kamanzi. Na gari la moshi ni kupita linapita. Gari la moshi ni kupita linapita. Sasa mabishi walianza kumuita Vavarai, kuja tudandie gari la moshi kabla halijaenda bana. Kuja tudandie. Kuja tudandie gari la moshi kabla halijachomoka. Oye, wanamuita toka mani. Kuja tudandie gari la moshi. Ah, ni ulimo. Na hawangemuacha. Sasa magaidi waliwapata. Yeye alizubaishwa na yule manzi. Magaidi wakafikia. Cheki. Mapenzi yamemfanya mjinga. Magaidi wakafika. Lakini si ati hapa venye amewachwa ama venye hawajaenda ati ni by mistake, hapana. Ataendaje na ameona manze ni wa hichi kijiji? Na yule manze hapa basi ndiye amemtia wazimu. Hawezi akaenda. Hawezi akaenda kamwe. Wow.
Land में घुमा रहा है।
Mnahepa mkienda wapi? Na kuna masena ya yule hapa basi kwa jina la Rajo Fuji ambaye unasikia ni kiongozi wa mafia. Ha? Mnahepa mkienda wapi? Wewe, wa! Usijaribu why? Why?
Usijaribu kugonga rafiki yangu hata moja. Wewe katia. Wewe
तुझे ऐसे भट्टे
utafanya nini? Punde si punde Prakash Raj. Prakash Raj akakuingilia, cheke maneno. Prakash Raj mwenyewe ndio huyo. Mnaepa mkienda wapi? Nilisema hadi mtoto wangu apatikane, hamtawahi chomoka hapa. Hicho ni kitu na ambacho nilisema. Wewe na wewe unafaa kuwaangalia. Wanatoroka wakifanya nini? Hawa vijana nataka niwaue. Mtoto wangu akipatikana, wewe na wewe unawaachilia wahepe. Hakuna kuchomoka hapa hadi mtoto wangu apatikane.
घबराइए मत,
Ndugu mwanane.
जाएंगे।
Lakini jamaa wetu aliwaambia hata wacheni kushinda mkituambia tu, hakuna pahali tunaenda. Sasa tunakaa hapa. Tunakaa hapa mpaka mtoto wako apatikane. Na mbona mlikuwa mnajaribu kutoroka? Maana sasa tunataka kukaa hapa. Sasa hawa walijamu. Gari la moshi lilikuwa limefika. Gari la moshi lilikuwa limefika. Tungehepa. Akawaambia hatuwezi tukahepa. Hatuwezi tukahepa. Habari. Tafadhali, hiki kijiji kinajulikana kama vile Hekri.
London आएंगे वहां भी ढूंढ सकते हैं।
इससे मिलने के बाद ना
Aliwaambia hakuna pahali tunaenda. Nimepata mwenye ambaye ninapenda. Akaambiwa hapa bana ni Hekri. There is no love. Haufai kupenda ama kupendana na mtu yoyote. Lakini jamaa yetu aliwaambia yeye lazima atachomoka, lazima ama yeye lazima hapa basi ataweza kumpata yule manze kwa hichi kijiji.
सबसे
Na kwa hivyo hakuna kuchomoka kwa hichi kijiji kabla hajampata yule manze. Manze na yeye mwenyewe ndiyo huyu hapa basi jina la sinema Redempi nishakufahamisha hapa basi jina lake kamili ni Kriti Sanon. Wanapendana sana na babake, anampenda sana babake. Na usije ukasahau huyu manze ndiye sister yake ni kwa jina hapa basi la Renyu, na Renyu ndiye waliweza kuhepa na Rakesh. Naye Rakesh ni rafiki ya kina Jitesh Kanana na jamaa wetu, na ndio sababu akaweza kutekwa nyara kwa sababu wao ni marafiki wake Rakesh, na Rakesh ndiye aliweza kuhepa na yule Renyu. Renyu ni mtoto wake hapa basi Prakash Raj. Prakash Raj ndiye chief wa hichi kijiji na ndiye mkuu wa magaidi wote. Kwa hivyo kulingana na venye Renyu aliweza kuhepa, naye huyu manze kwa jina hapa basi la Dimpi alikatazwa kwenda college, akakatazwa kwenda pahali popote ati kwa sababu sister yake aliweza kuhepa. Naona?
जाना छोड़ दो।
No, unaosikia hapa basi kwa hichi kijiji maanko wake hawa wote sasa ni maanko wake na ni magaidi. Kwa hivyo manze alikaziwa,
भैया भैया ना बोल।
hakuna kwenda college,
ऐसे कैसे?
hakuna kufanya modeling tena hadi sister yako apatikane. Sasa manze nakasirika, nauliza mbona sister yangu aniletee shida mingi stara kama hiyo? Aliamua kuja kubonga na babake. Mwanzo unasikia hapa basi, unasikia amekatazwa kwenda college, amekatazwa kwenda out, hata kuwa anatoka kwa ili maskani. Kwa hivyo aliamua kuja kubonga na babake ili angalau aone kama babake atamwambia, atamruhusu hapa basi kuwa anaendelea na masomo yake kwa college.
हाँ शक कर रहे इतना भाग।
Daddy, Renyu alifanya vibaya, sikatai. Na mimi siwezi nikafanya kitendo kama chenye ambacho Renyu alifanya. Mwanzo hiyo ni kuaibisha hii familia. Hiyo ni kuaibisha hii familia. Hii ni kufanya hapa basi hii familia iweze kuaibika. Daddy, mimi siwezi nikafanya hivyo. Lakini nakusihi, niruhusu niendelee na masomo yangu. Tafadhali daddy.
हर बार
Kile nimwambia mimi siwezi nikakubali.
रोज
Kumbuka venye tulikuwa tunacheza tukiwa watoto, wewe ukiwa mtoto mdogo unacheza na ndevu zangu.
नीचे के
Nakupenda sana. Siwezi nikataka mtu yeyote akuchukue. Utajiri wangu wote ni wewe utarithi, mkuwa na Renyu.
पापा, मैं कभी वैसा नहीं करूंगी।
But daddy, mimi siwezi fanya chenye Renyu alifanya. Niruhusu niende college. Nipatie freedom. Tafadhali babangu. Nahitaji freedom. Tafadhali daddy. Nahitaji kuwa nikienda college. Ai, hapana, hapana, hapana. College daddy. Renyu akipatikana utarudi college. But as far as Renyu hajapatikana, hamna cha kwenda college. Ni nitakaburi. Naweza taka hiki kijiji wakolini wapewe ruhusa ya kuotania. Hakuna kuota.
Kabuli na kikosi chake cha Wakorino anataka sasa ati Wakorino waruhusiwe, ukitaka dem unaota. Akaambiwa hakuna. Hii kijiji hakuna mambo ya kuota, hakuna mambo ya mapenzi, mambo ni unatafutiwa bwana unaletewa, mnaoana.
मेरा टाइम आया।
Oh yeyai. Sasa enyewe ilikuwa hapa basi bila shaka pale ni stress sana kwake huyu manze wetu Dimpi. Dimpi ako na stress zaidi na kwa hivyo alikuja kupata nini? Nini ni best yake? Nini ni best yake? Sasa anauliza nini? Watakaa maisha aina gani? Kwa nini hapa basi Renu amewaletea stress sara kama hiyo? Sasa yeye hakuna kwenda college.
करना है।
Alikuwa anafanya training ya beauty modeling, amekatazwa. Hakuna kwenda out. Juu tu Renu alihepa.
College
Sasa yeye anadai anaweza fanya kila kitu kuhakikisha amepata Renu. Anaweza fanya kila kitu. Mwanzo ati amekaziwa. Na nadai Renu alikuwa rafiki yake, walifanya kila kitu pamoja, lakini hakuwahi tarajia Renu atahepa. Na hata kama alikuwa anaona kama Renu anaweza hepa, hakutarajia Renu akihepa maisha yao yatakuwa mangumu sana kama hiyo. Zaidi mpaka maisha yake kufungiwa kwenda pahali, kufungiwa kwenda college, kufungiwa hapa basi kufanya zile vitu ambazo yamezoea za kawaida, ati kwa sababu tu hapa basi Renu alihepa. Sasa hapa basi jamaa wetu na yeye ndio huyo anataka kufanya kutembea tembea. We, hii mambo ya kushinda ukituuliza what is the possession utawacha.
लड़की को ढूंढना मुश्किल नहीं होगा।
ओ शमशान भी है, जलाना भी ना मुश्किल नहीं होगा।
Excuse me, hello सुनिए,
heartline नहीं है।
Sasa kala kamanze kalikuja na hakaa kuonyesha sura yake. Tutaka hapo ushike na uelewa vizuri zaidi. Kamanze kakwara zenye hizi na akaonyesha sura yake, chenye ambacho kanaonesha ni kuongea tu kanaongea. Unaona? Kwanza jamaa kaona mkonyo. We, hatutaki kuona kitovu. Ni aje? Rrr, kakafunika. Sasa Tiger Shroff hajui huyu ni yule manze mwenye aliona. Kwa nini hajui? Kwa sababu venye manze anaongea hapa haonyeshi sura yake. Ndipo manze alikuja akamwambia, tafadhalini, mimi nimekatazwa kwenda college, nimekatazwa kwenda kutembea kwa sababu Renu hajulikani pahali alipo. Na nyinyi huenda mnajua pahali Renu alipo. Tafadhali niambieni pahali Renu alipo ili maisha yangu irudi nomo kwa ile nyumba.
समझता है क्या?
कम थोड़ी मन कर सकते हैं ना। ए, मेरी वजह से नहीं, तुम्हारे बाप की वजह से।
मेरे पापा के बारे में कुछ मत बोलना, उनसे अच्छा आदमी हो ही नहीं सकता है।
ओ, अच्छा, तो फिर तुम्हारी बहनों ने छोड़ के क्यों भागी यार? और वैसे भी अगर बता दिया तो पकड़े।
Lakini alimwambia Renu alihepa kwenda kutafuta maisha mazuri.
तो
Renu alihepa kwenda kutafuta maisha mazuri. Manze akamwambia, okay, tafadhali niambieni pahali Renu alipo ili maisha yangu irudi nomo. Nahitaji kuendelea na modeling, nahitaji kuendelea na maisha yangu na lazima Renu apatikane. Manze anawabembeleza woi, tafadhali niambieni tu pahali Renu alipo ili maisha yangu irudi nomo. Haya, jamaa yetu akamwambia tutakwambia pahali Renu alipo but in one condition.
भाई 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 भाई
Wewe usimwambie mambo ya kupendana. Akamwambia mimi ukinisaidia kupata dem fulani na mimi nitakusaidia kupata Renu. Tusaidiane.
रखी हो तुम
Wewe wacha kusema mambo ya mapenzi. Okay, huyu kuna demu ambaye amependa kwa hii kijiji. Akapenda demu.
पर हाँ
Jamaa yetu akamwambia ndio. Kuna msichana niliona. Nikampenda. Ati ukampenda? Unajua kwa hii kijiji hakuna. Okay, hatuwezi saidiana basi wewe tu hujajua pale Renu alipo na sisi wachana na huyo demu. We. Kaya ataenda kuambia baba yake. Sasa alikuja akapata nini? Anasafisha nyumba yake.
साले की
Akaambia nini, imagine watu ni wazimu. Hawa vijana wameanza kusijui kupenda nani. Rrrr. Na hii ni nyumba yake nani? Ni nyumba yake huyu Dimpi. Kumbe barua zote zenye Renu alikuwa anaandikiwa, Dimpi ndiye alikuwa anaweka. Unaona? Na wakati mwingine mpaka hapa basi bila shaka pale
तो
Renu alikuwa anamwandikia barua huyu sister yake kwa jina la Dimpi. Mwanzo Renu ni sister yake Dimpi. Alikuwa anamwandikia barua na anamwambia kuhusu story kuhusu hapa basi mpenzi wake na kadhalika. Unaona? Wololo yaye. Sasa barua zimemwagika. Kumbe waliona kuna mtu ambaye anakuja. Nerua sasa Dimpi akijulikana ati alikuwa anajua story kuhusu secret love affairs zake Renu, Dimpi atakuwa hatarini. Na moja make imeanguka ku. We, mbona mnachoka? Mnanitandika, mnafanya niwe na feeling mzuri zaidi. Ako wapi Renu?
na Rakesh?
इसे
Ako wapi Renu na Rakesh? Mwanzo kama hutaniambia I'll kill you. Jamaa wetu akamwambia mimi nataka muendelee kunitandika kwa sababu nasikia vizuri. Kuna memory mnaleta kwa kichwa yangu wakati mnanitandika, na hiyo memory nataka ikae kwa kichwa changu. Kwa hivyo fanya spidi, endelea kunipepeta. Lakini ikasemekana marafiki wake wauawe. Sasa utuambie pale ambapo Renu na Rakesh walipo, ama tuue marafiki wako. Wakaanza kutandikwa, waliona huyu kumtandika ni nusu, so wakaamua kupepeta hapa. Basi bila shaka pale hawa na hawa hawajui pale ambapo Renu na Rakesh walipo. Mwenye anajua tu ni Tiger Shroff, mwenye anajua tu ni Tiger Shroff. Kai wo Yesu, waambie sasa tunapigwa staili kama hii. Baba imere. Ai, akaona rafiki yake atapigwa risasi. Alicheka akaona Jitesh atapigwa risasi. Akamwambia gojeni. Najua pale Renu na Rakesh walipo. Wako upande wa New Delhi. New Delhi? Sawa sawa. Waelekee sasa moja kwa moja hadi upande wa New Delhi wakatafute Renu na Rakesh. Lakini kumbe venye ambavyo jamaa wetu Shroff ama Tiger Shroff alimnoki yule manzi, vile vile yule manzi wetu Dimpi alimnoki pia yeye. Dimpi alimnoki pia yeye. Na unaona siku iliyoweza kufuata asubuhi na mapema hapa basi ni watu wote sasa waelekee upande wa New Delhi. Watoke kwa hichi kijiji hapa basi cha Hekri waelekee upande wa New Delhi wakatafute Renu na Rakesh. Kisha jamaa wetu akamcheki yule manzi. Anasema hakika huyu ndiye ambaye ninataka. Huyu ndiye ambaye nimependa. Huyu ndiye ambaye nitaweza kuoa. Huyu nimemnoki videdri. Tiga korora wende wote matuhuro babarai. Wacha kucheki ule demu. Bado unajua hii ni kijiji cha hakuna kupendana. Hii kijiji inaitwa no love. Alafu na cheki cheki huyo demu uanze kuonekana unampenda, utafanya tutandikwe. Lakini kidogo hivi jamaa wetu alisimama akamcheki yule demu.
गाड़ी निकाल।
Nimesemekana wewe Dimpi, najua kuna mtu hata wewe unapenda. Si ni ukweli? Kuna mtu ambaye unapenda, na sisi tukienda hata wewe utaibiwa na huyo mtu mwenda na yeye. Ni nini mnastuka? Renu alikuwa anapenda jamaa fulani, walitoka hapa wakaenda. Sasa sisi wote tukienda kutafuta Renu, Dimpi kuna mtu anapendana na yeye, huyo mtu atamchukua Dimpi waende na yeye. Sema tu ukweli Dimpi, kuna mtu unapenda. We tumia. Tumia. Waweke kwa gari tuende kwenye tunaenda. Waweke kwa gari tuende kwenye tunaenda. Kwanza Raja Fuji amekasirika zaidi juu ya venye ambavyo jamaa wetu anacheza na akili zao. Lakini sasa Mudheri anza kupatwa na mawazo. Ai, Renu alihepa na ni mtoto wangu. Na sasa kuna fununu. Sasa Mudheri anasema ni fununu. Kuna fununu Dimpi na yeye atahepa. Na leo hizo fununu zimeletwa na jamaa wetu. Kwa nini? Kwa sababu anataka pia Dimpi abebwe. Sasa Mudheri akaanza kuimagine, ai, Dimpi na yeye achukuliwe na boyfriend yake wahepe. Wewe simamisha gari. Iko nini? Dimpi abebwe. Na hivi ndivyo jamaa wetu alikuwa anataka. Wakati alisema ati Dimpi atakuja kuchukuliwa na boyfriend yake pia wahepe, alikuwa anataka Dimpi waandamane na wao pale ambapo wanaenda upande wa New Delhi. Dimpi, chukua mavazi zako tunaandamana nawe hadi upande wa New Delhi. New Delhi. Wow. Sasa unaona plan. Mtu anachoraga plan design kama hiyo. Sitaki manzi akae mbali na mimi. Yaani ameshapenda manzi, sasa hataki manzi akikaa mbali na yeye. Kwa hivyo hiyo ndio plan yenye aliweza kuchora. Dimpi na yeye hakuwa na otherwise, babake amesema waweze kuchomoka waandamane pamoja. Na kwa hivyo lazima waweze kuandamana. Kwanza akimcheki Dimpi hapa basi anatokwa na wazimu. Jamaa wetu akimcheki Dimpi kulingana venye amemnoki anatokwa na wazimu. Nero Dimpi ndiye tu anajua kwa hichi kijiji kwamba na kwetu jamaa wetu Tiger Shroff amemnoki. Tena amemnoki videdri.
अब शुरू।
Alright. Sasa mpenzi anakaa karibu na mimi. Maridadi, pate mziki kidogo. Huku wakichomoka tunapata mziki. Na elewa ndugu brother mpenzi mtazamaji, wamechomoka wakielekea upande wa New Delhi kwenda kutafuta Renu wakiwa na Rakesh. Wakafika upande wa New Delhi, mission kumtafuta Renu na Rakesh.
Hiyo ndio mission imewaleta ara zenye waizi. Na mwenye alisema Renu na Rakesh wako upande wa New Delhi ni jamaa wetu, sio kasahau. Tiger Shroff ndiye aliwaambia. Unaona? Na Tiger Shroff sasa ako na furaha mwanzo, manze amebebwa. Hiyo ndio furaha yake. Popote ambapo wanaenda, manze akuwe area. Hiyo ndio furaha ya jamaa wetu. Sasa una what is the position?
पकड़े तो तब जाएंगे जब दिल्ली में आओ।
Akawaambia mimi nia yangu ni kumpata huyu manzi. Huyu manzi ndiye alifanya nikae hapa na sitoki kabla sijampata. Kabla sijamvarisha pete hapa basi huyu manzi, mimi hapa sitoki. Majangili wanaendelea kuwatafuta. Na ndiye huyu hapa basi Renu. Ni kweli Renu wakiwa na Rakesh wako upande wa New Delhi. Lakini wakati walianza kukuja, jamaa wetu aliwapigia simu akawaambia hapa basi wahepe. Jamaa wetu aliwaambia wahepe, mwanzo majangili watakuja. Sasa nao watu wameshikwa wengi wakiuliza kama wameona Renu. Ndio huyu mzee ni tajiri sana. Mbali na kuwa hapa basi gaidi. Kwa hivyo mkuu wa polisi ndiye hawa. Stop it. Haya, alikuja akapata OCS. Enyewe tumejaribu kila kitu, lakini hii watu haijaonekana pahali walipo. Hii watu tumetandika, tumeambia kila pahali, kila mtu tunauliza, lakini hakuna mtu ameona hii watu. Hii watu yako unaambia nani hujaona? Toka! Unashika nani? Ha? Unajua mimi ni nani huko upande wa Hekti? Hekri. Pole OCS. Wakati mwingine mimi nakasirikaga, lakini OCS tafadhali. Mtoto wangu ako hapo upande wa New Delhi. Na kama New Delhi mnataka amani, huyo mtoto apatikane. Ama ni haribu New Delhi yote, ni mwage moto. Sasa majangili waliendelea kuuliza watu huku, wanapata hapa basi wauzaji, wanapata kina nani, wanaouliza kama wameona hapa basi yule Renu wakiwa na Rakesh. Lakini alikuja kaambia magaidi, nyinyi ni wajinga sana. Kwa nini? Kwa sababu hamjui pahali ambapo Renu anaweza kuwa wakiwa na Rakesh. Sasa hivi wanafaa kuwa kwa msikiti wakiomba ili dua yao ibarikiwe. Mimi najua Rakesh vizuri sana. Pahali sasa anaweza kuwa ni kwa msikiti. Hawezi kosa kwa msikiti. Msikiti kumbe Prakash Raj alisikia. Kwa hivyo majangili wote wakatumwa kwa msikiti shisha. Wakati alisikia tu anaweza kuwa kwa msikiti, mwanzo hapa ni pa watu wako wanafunganishwa kuwa bibi na bwana.
मेरे भी दिल करे, मेरे भी दिल करे।
Pia mzee alikuja kuomba. Unaona? Akaomba Mungu wao akamwambia hapa basi mimi nataka tu kupata huyo mtoto wangu. Sitaki huyo mtoto wangu ateseke. Kumbe Manza akachomoka. Manza kuchomoka wakati Dimpi alichomoka juu babake anaomba hapa basi na magaidi wanaendelea kutafuta watu wala zenye hizo anaomba, alipatana na jamaa wetu. Akampita. Juu anajua hii ni kuhatarisha. Manza anajua hii ni kuhatarisha maisha yake. We. Basi namuuliza unajua chenye ambacho unafanya? Unahatarisha maisha yangu. Mimi sihatarishi maisha yako. Kuja. Unajua ni kwa nini nimedanganya magaidi wa kuja kanisani? Kwa sababu unajua kwa kanisa mtu hawezi danganyana. Kwa msikiti huwezi ukadanganyana. Nataka kukuambia ninakupenda. Na wewe ndio ulifanya nikae hapa kwa hii kijiji chenyu cha Hekri. Na sitaki kujua babako ni nani. Chenye nataka tu ni ujue ninakupenda. Manza kamwambia babangu anauaga watu kwa sababu ya kupenda. Wewe unaambia msichana unampenda?
Parvati ji
Ndio nimemwambia nampenda, shida yako ni nini? Na nimemwambia mbele ya Mungu wetu. Unajua hiyo ni kifo. Wacha nikaseme kuja hapa. Hapa ni kanisani. Umeingiwa na pepo mbaya. Pepo toka. Pepo toka ni nini? Huyu ameingiwa na pepo mbaya, anaanza kuona vitu zenye haziko. Pepo toka. Kweli si hapa ni kwa kanisa, mtu hawezi danganyana. Ni kweli ako na pepo mbaya. Atolewe pepo. Kucheki manzi amehepa. Sasa hawa na wao wanamgoga ati pepo itoke. Na unaona majangili wanaendelea kutafuta Renu. Mbele Tiger Shroff amewaenjoy ati Renu anaweza kuwa ara zenye waizi. Manze kwenda kuchomoka tena jamaa wetu. Nimekuambia mimi nakupenda. Sasa ni wakati wako wa kuniambia kama pia wewe unanipenda. Na ndio sababu nilizobaisha hawa magaidi wa babako ili tupatane na wewe hapa nikwambie life ninakupenda. Sasa ni wakati wako wa kuniambia kama unanipenda. Mwanza kumwambia tafuta manzi mwingine. No, you are handsome. Huwezi kosa demu mwingine pahali ambapo wao hawajakatazwa kufanya mapenzi. Juu kwa kijiji chetu sisi huwezi ruhusiwa kufanya mapenzi. Wewe ni mzuri. Ha? Sura unayo kutabasamu ika. Kila kitu uko nacho. Kwa hivyo nataka kusema kuna demu anaweza nikisi. Sisi ndio.
Kama kuna demu anaweza nikisi, uko na kila kitu, mdomo uko nao mzuri ya kukisiwa, basi nataka unikisi. Eh? Kwani huyu mtu ni wazimu? Unasikia kwa kijiji chetu ukijulikana tu unapenda mtu unauawa, na wewe unataka nikukisi. Nataka kuamini unanipenda. Juu pia mimi nakupenda. Chenye nataka kuamini ni kuwa ati unanipenda, hiyo tu. Mwanza akaondoka. Punde si punde wakapatana na nani? Na yule Rajofuji. Si nilikuwa tu ninasema, mlikuwa mnasema ati mimi niko na kichwa baya. Hebu angalia sasa wamekuja.
करते
Lakini jamaa yetu ni mjanja, alishika manzi mkono akamwambia babake, hebu chunga huyu manzi, huku ni New Delhi, kuna magaidi. Mliwacha manzi akuwa peke yake. Hapa magaidi wa New Delhi ni wadedri kuliko wa kijiji chenyu cha Hekri. Dadi, chungeni huyu msichana. Na saa hii mjue kama hawa watu wamekuja kanisani na wakaenda wako kotini wakifunganishwa. Kwa hivyo kama ni mimi nyinyi singekuwa hapa kwa kanisa, ningeshatoka nikaenda kotini. Unacheza na akili zangu. Sasa kiparangoto hapa basi ndio ako na hasira. Haya, watu wakipendana wao wanakuja hapa kotini kufunganishwa. Najua naona unacheza na akili zetu. Nikijua unapenda huyu demu, mimi ndiye nitakukatakata. Ukatakata nani? Haya, walikuja hapa kotini, cheki. Rajofu ndiye gaidi mdedri sana ara zenye wizi, umeshaanza kuletana juu na jamaa wetu. Hapa ni kotini, ni pahali watu wanakujaga kufunganishwa kisheria kuwa bibi na bwana. Na jamaa wetu amewaambia huenda hapa basi Rakesh wako hapa wamekuja kufunganishwa. Kumbe kulikuja watu ambao wamejifunika stari kama hii. Ni kiyoyo. Huh? Ako na mpenzi wake. Sasa wanashindwa mbona huyu mtu amejifunika?
Officer,
We
उसको बोल दे उसका बाप हमको ढूंढने में भी
enda useme nimepanga laini pia sisi tunataka kufunganishwa. Sweetheart, usijali. Babako hata akifanya nini sisi tutafunga ndoa. Kwa nini unaficha huyo dem? Ah, babake huyu dem John Sonko. Ah, sasa hataki nioe huyu dem. Unaona venye mambuyu wanakuaga na wana. Huyo mbuyu ako na utiaji jo. Ako na utiaji huyo mbuyu. Sasa sisi tunataka ati kumari. Yeye ndiye anatuletea udu. Ako na udu huyo mbuyu. Ha? Unajua wazee wengine ambao ni matajiri hawajuagi ati wasichana wao wanafaa kuoa venye wanataka. Ha? Sasa huyo mbuyu wa huyo dem ni Sonko. Unacheki? Sasa jua ati ni Sonko, hataki mimi nioe huyu dem. Ha? Unaona? Sisi na sisi tukahepa jo, tunataka kufunganisha doa jo. Tukifunganisha doa alafu tupate watoi. Huyo mbuyu atadu. Ha? Ama ni aje sweetheart? Sweetheart wa maini ama ni aje? Si ndio? Si huyo mbuyu atasikia dhiti ala iko nini? Ala. Mimi niko na mabesti. Hii doa tunafunganisha. Huyo mbuyu na yeye anadhia kiomaga jo. Anadhia kiomaga. Ala, anakataza nioe demi mtoto wake ati juu yeye ni Sonko. Sonko wapi? Huo Sonko wake ni wana. Ni wana ako nayo.
आप अपनी
Acha nikwambie mrembo, uko hapa na baba yako. Baba yako asikusikize ati venye ati sijui hutaolewa. Hapana. Wewe tafuta kimudhii, kimudhii chenye kinakupenda juu. Vuka nacho juu. Hivyo ndivyo kunaendaga siku hizi. Unasikia mbuyu ama ni aje? Hivyo ndivyo kunaendaga. Mambuyu siku hizi wako na wana. Kuja hapa. Wewe. Unalazimisha huyo msichana umuoe kwa nini? Ha? Kwa nini unamlazimisha? Sikiza mbuyu, mimi sijamlazimisha. Yeye anataka kivyake. Wewe na wewe bwana utii wazazi wako. Eh? Unakuja kuolewa na mtu kama huyo hata hajui adabu ya kuongea. Mnene, tuwe mtu. Kai. Kwani naongelesha nani? Sasa kiyoyo kiliona we, my dear usijali, mimi lazima nikuoe. Eh? Wazee siku hizi nakaa watu wamekuwa magaidi. Alright. Renu na Rakesh hawakupatikana ara zenye hizi. Jambo na ambalo lilimtia hapa basi wasiwasi mingi zaidi huyu Prakash Raj ambaye ni babake Renu. Jamaa wetu naye haku give up. Aliamua kwenda kutafuta manzi wabonge na yeye live and direct. Aliamua kwenda kutafuta manzi wabonge na yeye na mwambie kwamba nakuitia nampenda na namtaka. Na nataka manzi ajiamurie hapa basi kuishi na yeye. Mwanzo yeye anampenda. Ala, kumbe Manze pia roho ishaanza kupenda. Ikiwa hapa basi ni siku nenda siku rudi. Majangili walichapa raundi ili wako bado upande wa New Delhi, wanachapa raundi kila pahali wakitafuta hapa basi Renu. Jamaa wetu naye akipata nafasi wanabonga na Renu. Kumbe kuna kikosi cha kimagaidi ambacho kilikuwa gahara zenye wezi, kikamuonya Renu, naye Renu hataki kuonekana na babake wakiwa na jamaa yetu Tiger Shroff. We, unajua hii ni kifo, hufai kunikaribia. Tukijulikana tunapendana tutauawa.
मुझे
Mimi nataka tu unipende venye tu nakupenda na wewe unipende, hiyo tu inatosha. Maza namuuliza kukupenda? Ndio. Kanisani niliomba uwe bibi yangu, huko kotini nimechukua legal document, usaini tuwe bibi na bwana. Ukisaini tumekuwa bibi na bwana. Wewe ndio huyu Renu. Waliona basi fulani ambayo inapita, wakaona shuka inakaa kama yenye Renu alikuwa anajifunika, wakasema hiyo kwa hilo basi ndipo Renu alipo. Kwa hivyo majangili wote wakachomoka, majangili wote wake hapa basi Prakash Raj wakachomoka kufuata lile basi ambalo naaminika huenda hapa basi Renu ako upande wa ndani. Kuna jangili amesema amemuona Renu kwa lile basi na wanaamini Renu ako hapa basi bila shaka pale upande wa New Delhi. Kwa hivyo lile basi lifuatwa shasha, basi likafuatwa na kikosi cha kimajangili, lile basi likafuatwa na kikosi cha kimajangili, kisha kuzuiliwa stara kama hiyo. Wanamtaka Renu, kila mtu atoke. Tafuta Renu, tafuta Renu, tafuta Renu, tafuta Prakash, anitafuta hapa basi Rakesh, tafuta. Kumbe ni mtu mwingine walikuwa wameona Renu hayuko kwa lile basi. Tokeni! Hakuna Renu. Wewe sio Renu? Mzee hakuamini. Renu hayupo. Makusha. Akapanda kwa lile basi tena kucheki hakuna mtu. What? Sasa mnakuja kujitoa kwa basi, chanyu ni mzuri. Pole pole pole. Kuna mtu amepotea tunatafuta. Poleni sana, pole pole. Nani alisema? Okay, nilikuwa nimeona kama ni yeye. I think ni ile bangi ya jana. Wachana na bangi basi, kunywa maziwa. Sasa ako wapi? Ako wapi Dimpi? Gai. Watu wakakumbuka. Dimpi ako wapi? Ako wapi Dimpi? Sijui. Na wewe hata mimi sijui. Twende tukamtafute. Salala, wakatafuta Dimpi. Wakatafuta Dimpi. Kumbe Dimpi ameshatekwa nyara na kikosi cha kimagaidi ambacho kinakuwaga huko pande bila shaka pale wa New Delhi. Majangili wa New Delhi wameshamteka nyara hapa basi bila shaka pale Dimpi, wakaamua kwenda kumnajisi. We, yule demu alikuwaga hapa kwa wapi? Wakati jamaa yetu anauliza, ero babake manzi ako pale upande wa nyuma. Yule demu alikuwaga hapa ameenda wapi? Sema mtoe tu hapo pale mmemwacha. Sasa jamaa wetu alitokwa na wazimu shasha. Nafikiria ameenda. Unafikiria kitu gani? Ng'ombe wewe. Salala. Sasa akatafutwa maskini wa Mungu. Manzi ametekwa nyara na kikosi cha kimagaidi kinataka kumnajisi. Sasa hilo ndilo jambo ambalo linamtia wazimu sasa Tiger Shroff. Habari kwamba na kwa eti hamuoni manze pahali alipo. Kuimagine na kwamba na kuiti hamuoni manze pahali alipo. Hilo jambo linamtia wazimu. Na manze ndiye huyo maskini wa Mungu ameshatekwa nyara na kikosi cha kimagaidi. Kikosi na ambacho kazi yao ni kuteka nyara mamanzi na kisha kinaenda kuwa najisi shasha makusha. Wololo yaye. Na wanataka kumnajisi Tiger Shroff kwa wapi? Magaidi wanataka kumnajisi manzi. Majangili wanataka kumnajisi manzi. Wameshaanza kumvua mavazi yake. Wanataka kumnajisi. Wameshaanza kumvua mavazi yake maskini. Jamaa wetu kucheki hapa chini ndipo aliona ile bidhaa akajua basi manzi yako area. Sasa anakuja kuwa hapa basi akuwa ametokwa na wazimu. Anakuja mbio ya kisasa. Cheki maneno. Unasikiaga mbio ya kisasa. Anakuja mbio kisasa. Pahali manzi alipo. Wa! Nyinyi. Wewe sisi tufanye venye tumezoea.
Notice.
Mambo ni mawili. Kifo ama uhai. Ukae ufe, uende uishi. Nenda. Niĩ njĩtagwo Kimani Kĩmanogo. Kimani Kĩmanogo. Tatu teke moja mbili cheki. Kimani Kĩmanogo wekwa kando. Kando na atuhũra gĩkĩrĩu. Jamaa ũyũ rĩ aratuhũra kĩrĩu. Anatupiga vita kisasa. Pata moja. We. Kifo ama uhai. Tunakuwa wengi, ngoja tuitane. We. Kama Yesu oye. Ukaa imani.
Jeshi kitu gani? Mnajua venye napenda huyu demu. Mnajua venye ha? Unavunja chuma. Ndio, na natumia mkono kuvunja chuma. Ala. Sasa unajaribu kutudha, unatudha, unatudha nani? Toka na yeye hapa basi bila shaka pale na ukuta. Kwa nini mnajaribu kunajisi manzi ambaye ninapenda ya yangu yote? Kwa nini mnajaribu kunajisi manzi? Manzi na ambaye napenda yangu yote. Sasa manzi alikuja kujionea. Hajawahi ona Tiger Shroff akikabiliana na magaidi venye anakabiliana na wao leo hii. Mnajaribu kuwa kurape mrepu manzi wa nani? Eh? Mnarepu mrepu manzi wa nani? Why? Tiger Shroff akuwa ametokwa na wazimu. Wewe, eh? Okabawe. Unajaribu kurepu mrepu manzi wa nani? Hmm? Niliwaambia muende. Amukuende, si ndio? Ndakwira uthie. Ha? Badala uende ukakaa. Cheki mkono venye uko na damu. Anawachafua kuwachafua, hataki kujua. Cheki maneno. Mwingine ndio huyu. We, tunakuaga wengi. Alafu mkikuwa wengi mnafanya nini? Ah, hii ni jeshi ya watu wengi. Alikuingilia na sima sota. Cheki. Sliding sima sota. Akagonga jengine mateke. Jengine akatokea kwa ukuta stara kama hiyo. Why? Ako, tunasikia duru padi. Daddy. Daddy, wewe. Eh? Una jamaa wetu anapepeta wale magaidi. Daddy walikuwa wanataka kunirepu. Eh? Wale la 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 la. Majangili wanaletwa mbio mbio. Eh, unachukua manzi wa huyu mdozi unajaribu kwenda. Eh? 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 Wewe naye mzee ufikirie sana. Uangaliage mtoto wako vizuri. Uone hawa magaidi walikuwa wanataka kumnajisi. Sasa angenajisiwa mtu kama mimi ningesikia aje dem mzuri kama wakuwa amenajisiwa. Toka na msiniongeleshe. Uko na magaidi wengi hapa kazi bure. Huyu demu angerepiwa ningesikia aje? Pole sana kijana wangu. Pole sana. Wenyewe tungesikia vibaya angenajisiwa. Why? Hakutaka ati ijulikane ni kupenda napenda manzi. Alijifanya sasa ati yeye tu ni nyakiega. We. Haya, bas. Kuja kaita manzi sasa nataka wabonge. Yaani unaweza goga wanaume design kama hiyo. Manzi akaambiwa hawa hata ni wazuri. Niliwapiga vita nikiwa sijakasirika. Ningekuwa nimekasirika vizuri, ungekuwa unaona meno na jicho. Nagoga mtu unaona meno na jicho zikikuja zikuwa zinanyesha kama mvua. Demuru muno.
मेरी
Kumbe nakuwaga mbaya namna hiyo. Hey, ona hakiri undu ndeka. Ha? Hiyo ni vita yangu ya gia namba 10. Sasa niambie nikikuja kuweka reverse. Hiyo ni gia namba 10. Nikiweka namba 9, 8, nifike 3. Na bado saa hiyo sijaweka reverse. Nini nafanya wanaume uji? Kaita kile moru mono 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 mono. Huh? Kwanza juu yako na venye ninakupenda. Akaambia Manzi, na sasa ni wakati wako wa kuonyesha kwamba na kueti wewe unanipenda. Leni na Rakesh walienda kutafuta furaha. Wakati wako wa kutafuta furaha nao umefika. Kagedaka. Ni wakati wako wa kutafuta furaha. Lazima uende upate baba yako umwambie unanipenda. Manzi akamwambia yenyewe kukupenda pia mimi nakupenda. Kati ya hizi mbili chagua moja. Kuchagua hii tunakula muziki. Kuchagua ile ingine tunaenda kwa baba yako. We, heri ya muziki, okay, tukule muziki. Hata kichagua ingine wataenda kwa babake Manza umwambie live ati wao wanapendana. Na unasikia hapa basi ni kwa kijiji cha Hekri. Na kwa kijiji cha Hekri it is forbidden to fall in love. Hakunaga mapenzi, hakuna kufanya mapenzi, hakuna kupendana kwa hichi kijiji. Sasa Manza akaona heri achague basi wakule mziki. Kwa hiyo.
Maridadi, poze kabisa. Haya, ikawa ndivyo hivyo, bado waendelee kumtafuta Reni siku nenda siku rudi. Reni aendelee kutafuta hapa basi wakiwa na Rakesha. Ikasemekana kuna room fulani ambao hapa basi walikuja kulala. Santa sana. Wakakuja moja kati ya zile maskani ambapo hapa basi walikuja kulala. Lolo yaye elo wameishi kuhepa tangu wachomoke kwa kijiji, wameishi kuhepa siku nenda siku rudi, kazi yao ni kuhepa. Alright, check maneno washalala. Lakini mzee alikuja kuthibitisha kwamba ni kweli kabisa hapa basi akina Reno walikuwa gara zenye wizi. Mwanzo wakati walisikia magaidi wakikuja, wao walihepa hadi manzi akabakia hapa basi, mavazi zingine zake zikabakia ara zenyewe hizo. Ala, jambo na kitu na ambacho kimefanya mzee sasa amini kabisa kabisa kwamba na kueti hapa basi walikuwa gara zenye wizi. Sasa Radrod naye ndiye huyu. Sema mimi sitakai kujua kama mtu anatoroka. Bora wapo uko na mia. Hawa watu hata walienda na deni yangu ya chakula. Hawajalipa deni yangu ya chakula. Nikiwaomba mlipe hiyo deni yao. Hawa watu wako na shida mingi sana. Walikuwa hapa hata wakauza mkufu fulani walikuwa nayo dhahabu wakauza. Eh? Tafadhali nilipeni hiyo pesa zangu walienda nazo. Wewe wacha ujinga. Walienda wapi? Wako na shida ya nini? Wako na shida ya pesa. Uko na uhakika hawa watu ndio uliona hapa? Ndio, ni hawa walikuwa hapa. Na nakwambia watu wako na shida sana. Hata kulipa wajalipa. Sasa wacha mzee asikie venye mtoto wake anakula shida. Alikasirika akakunywa pombe karibu kugongwa na gari barabarani. Bwana kabisa. Hey, mpaka sasa jamaa wetu inabidi kuja kutafuta mzee. Ni nini bana mzee? Wacha hizo.
Sir calm down.
Calm down.
Please चलिए चौधरी।
Wacha hizo. Adede calm down. Unaniambia ni calm down ni kitu gani? Mimi mtu aliye tajiri kabisa duniani. Eh? Mtu mwenye anaweza kopesha serikali pesa. Mtoto yangu anatembea akikopa kopa. Kukopa kopa vitu. Alafu unaniambia ni calm down. Angalia ile nyumba walikuwa wanalala. Eh? Wanalala nyumba ambayo hata iko na kunguni na mende na kiroboto. Mtoto wangu mimi. Nikipata huyo kijana mwenye alihepesha mtoto wangu akileta mkatakata. Anafanya mtoto wangu, mtoto wa milionea, mtu tajiri kama mimi. Katoto nilizaa hivi nikalea ka hivi. Nakakumbuka kakuwa kadogo nilikuwa nakaangalia hivi nakaambia Rene, nataka ukae maisha mazuri. Nataka ukuwe msichana wa maana. Nataka kuwa msichana ambaye anaheshimika. Sasa analala kwa kunguni na viboroboto. Viroboto zinamshangilia viroboto. Alafu niambie sina sababu ya kuoga hata na gari. Mtoto wangu akitaabika hivi kwa barabara, akiwa na mtu hawezi mpatia hata chakula. Hata heri angetoroka. Heri angetoroka na mtu wa maana. Heri angetoroka ama achukuliwe na mtu wa maana. Imagine. Ni mtu alikosa. Hata heri angechukuliwa na mtu kama Jose Wazuku. At least. At least mtu kama Jose Wazuku. At least. Sasa imagine alichukuliwa na mtu ambaye hawezi hata kumpatia chakula. Anauza mpaka mikufu ya dhahabu yenye nilimnunulia. Anawacha madeni kwa hoteli. Mtoto yangu. Mtoto yangu ambaye nilikuwa napenda, mtoto yangu. Sasa imagine. Oi. Ananiharibia jina, anaharibu jina ya familia yetu. Kijiji cha Hakri. Watu wanakaa maisha mzuri. Ako wapi mtoto wangu? Tafadhali niambie. Niambie pahali mtoto wangu alipo. Heri huko umeona mtoto wako amekufa ukazika kuliko akikula taabu. Tafadhali niambie pahali mtoto wangu alipo wewe. Nipatie mtoto wangu wewe. Niambie pahali mtoto wangu alipo. Niambie oi, mimi nitalia oi. Pole sana mzee. Yaani watu jamaa wetu waliweza kuunderstand kwamba na kuita hapa basi huyu mzee anapenda watoto wake sana kulingana na venye aliongea. Unaona? Lakini mzee alikaa kakaa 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 kadoza kakasirika sana. Zaidi kwanza venye jina lake linaharibika, kakasirika sana. Wewe, wacha nikuambie ukweli. Hao watu nikiwapata nitawaua. Hawawezi aibisha jina yangu stari kama hiyo. Hawawezi. Sasa asubuhi na mapema ili bado wako upande wa New Delhi, Mudhia ameapa hata chomoka upande wa New Delhi mpaka aweze kumpata mtoto wake. Manzi naye alikuja akachukua juisi yenye jamaa yetu alikuwa anakunywa. Asante sana. Maridadi na babake kwa kula upande wa Revash. Jamaa wetu anastuka. Mwanzo Mudhia na hapa akipata Rakesh atamuua. Lakini Manzi alimwambia, wacha nikuambie ukweli. Mimi pia nimekupenda. Na nimeamua liwalo na liwe, chenye kitazaliwa nitanyonyesha. Lakini nitaenda kwa babangu live, nimwangalie kwa macho na nimwambie, "Daddy, mimi napenda Tiger Shroff." Baba yako